Mheshimiwa, nakuomba sana, niko tayari kukupa chochote unachohitaji kutoka kwangu, lakini uniondoe humu, unifutie hiyo kesi yangu inaonikabili. Najua watu wengi hawajajua kinachoendelea. Naomba ulinde heshima yangu. Nimekaribia kustaafu, naelekea kulipwa pensheni nyingi tu. Sasa nikipata tuhuma kama hii, unadhani pensheni yangu nitaipataje? Lakini pia hata heshima yangu na watu niliowahi kuwafundisha waliopita pale chuoni. Nakuomba sana mheshimiwa, niko tayari kukupa kiasi chochote unachokihitaji. Tafadhali naomba tuweke mazungumzo mezani. Nakuomba sana kaka, kaka, nione huruma, ni mtumishi mwenzio kaka, ujue usinifanyie hivyo.
Nisikufanyie hivyo, nimfanyie nani? Wewe ndo unastahili kufanywa yote haya. Najua kuna machozi ya mabinti wengi sana nalia nyuma yako. Najua umewafanyia unyonge huu watu wengi sana, umewanyanyasa watu wengi sana kingono, umefanya uovu mwingi sana. Leo unaniambia utanipa chochote? Kiasi gani utakachonipa cha kuweza kunifuta machozi mimi? Kiasi gani cha kuweza kuniridhisha mimi? Hata kama ungenipa bilioni 1, hata kama ungenipa mamilioni ya fedha, bado sio kitu kwangu. Nitakufa, nitaziacha. Ninachotaka ni haki. Haki hii niliahidi kutoka kwa baba yangu. Marehemu baba yangu nilimpa ahadi hii kwamba nitatetea haki za wanyonge wote wanaostahili kutetewa. Sasa bwana lecture, 40 zako zimetimia leo. Hakuna cha msalia mtume. Yote uliyoyafanya yanaenda kufichika yote. Yote yanaenda kupotea katika dunia hii. Machozi ya watoto wote waliolia yanaenda kuwa tabasamu kwao. Nataka niwafurahishe wengi kwa ajili yako.
Mheshimiwa, ni kweli najua hata mwanzo uliniuliza nikataa, nakiri kweli nilikuwa nahusika na yote haya, lakini basi tuyazungumze kama watu wazima. Nakuomba kaka, nipo tayari kwa mazungumzo.
Kaa kimya, nimesema.
Kwa hiyo kweli dokta, umeshindwa kukumbuka kweli wema aliokufanyia mme wangu. Wewe ulikuwa ni dokta wa familia, alikuwa anakulipa vizuri tu mme wangu, alikuwa anakupa pesa nyingi, lakini wewe leo amepata shida, hata kumsaidia tumeshindwa. Yaani kitendo cha kuandika dakika 2-3 umeona ni kazi sana. Yaani unaona mme wangu bora tu akafungwe kuliko wewe kumsaidia. Kweli umesahau nini? Eh? Ndio maana zile pesa zote alikuwa anakupa mme wangu umeshazisahau kweli? Kweli unajua ungeandika wewe, hata mwanasheria angepata pa kuanzia. Ni kitendo tu cha kuandika, ana malazi haya na haya, hawezi kwenda sehemu fulani, hawezi kukaa sehemu fulani. Yaani vitu rahisi kabisa, vitu simple, kwa sababu ulikuwa ni dokta wake. Hakuna mtu ambaye asingeamini, lakini umekanusha, hutaki kabisa. Kweli jamani dokta, hayo ndio malipo unaamua kumlipa mme wangu?
Nisikilize shemeji, siwezi kuhusika kwenye mtego nisiojua mimi. Kwa taarifa yako nimepeleleza tu, nikajua kiundani kwamba kwa nini alikuwa anataka nimwandikie taarifa za uongo, na nilikataa kabisa mbele yake. Sio kwamba nakataa kwako kwa sababu namwogopa yeye, hapana. Hata yeye nilimwambia kwamba sihitaji na siwezi kufanya kitu cha kipuzi kama hicho. Yaani mtu anaenda kufanya utekaji, anafanya unyanyasaji wa kingono, leo nimtetee mimi? Nilikuwa sijajua yote haya. Nimejisikia vibaya kwa sababu mimi nina familia, nina mke. Ipo siku mke wangu atazaa watoto. Vipi watoto wangu wakifanyia uchafu kama anawafanyia watoto wa wengine? Au labda kwa sababu nyie mnafurahia kuwafanyia wengine tu, hamjui kwamba ipo siku na nyie atawageukia. Sasa Mwenyezi Mungu ameamua kwanza kuwalipa mmoja baada ya mwingine, na kama na umechuma pesa inayotokana na uchafu aliokuwa akiufanya, dhambi hiyo itakufuata milele. Siwezi kufanya ujinga kama huo shemeji, nakwambia tena kwa kauli yangu, sikuogopi.
Maskini, nakuonea huruma sana. Katunzi, unatia huruma. Najua mimi na wewe tumefanya mengi sana. Tulipokuwa pamoja tulipendana sana na tuliwekeana ahadi mbalimbali, lakini mwenzangu, naona uhuru ulikuzidia. Katunzi, uhuru ulizidi kwako, ukaamua hadi kufanya ubakaji kwa watoto, yaani ukaanza kuwabaka wasichana, unawafanyia unyanyasaji wa kingono. Sasa ona madhara yake Katunzi. Katunzi, hiyo ni too much.
Na hata nilivyokuambia ulikataa. Ulikataa kabisa Katunzi. Sasa hebu ona, imekuja barua imeletwa hapa. Unaitwa mahakamani kwenda kujibu kesi ya ubakaji. Mwezi ujao jiandae. Katunzi, Katunzi, pole yako. Pole sana Katunzi.
Tuhuma za ubakaji? Tuhuma zipi hizo? Barua? Barua ya mahakamani? Mbona sielewi jamani? Na hii barua kaileta nani tena? Au ni barua za kugushi? Sio kwamba ni watu tu wananichezea akili hapa. Mahakama inaanzaje kunitumia barua mimi? Ana, hebu jiangalie basi hizo kauli zako. Angalia, inawezekana ni watoto wanacheza na akili yangu. Kuna watu hata ni huyu Aziza anaamua kunivuruga kiakili. Ni kweli sio barua yangu hiyo Ana. Tafadhali iangalie kwa makini uone.
Unajifanya haujui kinachoendelea, lakini nafsi yako inakusuta kabisa. Nafsi yako inatambua ukweli mtupu. Katunzi, nakuonea huruma sana, maana anayekushtaki wanaonekana wana uwezo sana. Kwanza ametafuta mwanasheria mbobezi anayejua kuifanya kesi iwe kesi. Ah, hafu wewe unajifanya mjanja mjanja, hautaweza. Yaani mi kwa ushauri wangu ungeanza kuwaza tu maisha mapya, unaenda kuishi huko gerezani. Itakuwaje huku, utakaa muda mrefu sana Katunzi. Ah, nakuonea huruma sana. Katunzi, 40 zako zimefika, sijajua za kwangu zitakuwaje, lakini unatia huruma sana Katunzi. Ah, pole sana Katunzi.
Ana, naomba unisaidie katika hili jamani. Nitawezaje kuliepuka jambo hili Ana? Sina msaada Ana isipokuwa wewe. Kama unavyojua Ana, sina ndugu mwenye nafasi mwenye uwezo wa kuweza kusikiliza hata hiyo kesi yenyewe. Sina hata ndugu wa kuweza kufika mahakamani. Tafadhali Ana, naomba usimame upande wangu. Nakuomba sana. Ana, tafadhali, tafuta namna ya kunisaidia mwenzio. Kumbuka tulikotoka mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi nikateketee jela kweli Ana, na unaweza kunisaidia? Kaongee na Aziza basi. Ongea na Aziza. Jaribu mbembeleze afute hiyo kesi. Naahidi Ana, niko tayari hata kuwa mfanyakazi wako wa ndani. Nitakuwa mpenzi ambaye ni msikivu na mpole kwako.
Nitakusaidiaje hali ya kuwa na mimi na mazambi mengi tu? Hata mimi sijajua mazambi yangu yataanza kufufuka lini yaanze kunitafuna. Halafu Katunzi, siku zote mchuma majanga hula na wakwao. Hata mimi zikianza kufufuka zambi zangu, majanga yangu nitakula na shangazi yangu. Kwa hiyo Katunzi, pambana na hali yako. Mwana kulitafuta, mwana kuligeti. Ndo ushaligeti sasa Katunzi. Pambana na hali yako.
Sofia mke wangu, nimekaa nikatafakari sana. Nawaza kwamba lipi bora kati ya mama au baba. Mimi nimefikiria mbali zaidi sana. Najiuliza kwa nini baba nimemwambia nimnunulie nyumba amekataa. Basi nimemwambia akaishi kwingine tofauti na hapa nyumbani, amekataa kabisa. Nimemwambia nitampa kila kitu, nitamtafutia hadi dada wa kazi, nitahakikisha hakosi kitu, isipokuwa ampishe tu hapa nyumbani mama wangu. Lakini baba kakataa kata kata. Mimi nadhani Sofia, nifanye maamuzi magumu tu. Mimi nataka nimtimue tu baba, nimwambie tu baba moja kwa moja kuwa sihitaji kumwona hapa nyumbani kwangu ili mamangu awe salama.
He, Kazora, ndio mfukuze baba? Kazora, hapana Kazora, usimfukuze hivyo baba. Yaani umwambie hautaki kumwona hapa nyumbani. Hivyo unafikiria watatufikiriaje? Watasema tuna roho mbaya wote. Ah, Kazora, hilo wazo umelitoa wapi kwanza? Jamani, mbona umefikiria mbali sana?
Kazora, hivi unajua watu wataanza kusemaje? Watasema ona Kazora alivyo na maisha mazuri, ni tajiri, anafurahia tu kula pesa na mke wake pamoja na mama yake, lakini baba yake ameamua kumtupa mtaani. Kazora yatazuka maneno mengi. Mi kwa kweli sipendi maneno, nahofia sana Kazora wangu. Mimi sikubaliani na hilo wazo, sitaki kabisa hata ulifikirie tena Kazora. Sio wazo zuri, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Yule ni mzazi wako, hata kama amekukosea kiasi gani, huwezi ukamfukuza kwako. Kazora, acha kabisa, mi sitaki.
Sasa mke wangu, nifikirie lipi? Nifanye nini sasa? Maana kila uamuzi ni mbaya kwa mtu. Baba akibaki kwa mama ni tatizo. Haya, baba akiondoka kwa watu na wewe ni tatizo. Mimi nifanye lipi jamani? Sofia, niamue lipi? Ndio maana nilikwambia mke wangu, inafikia hatua mimi mambo haya yananishinda kuamua. Nashindwa ile jambo niliamue vipi mke wangu. Sio kwamba mimi nafurahia kuwa kwenye hali hii. Kuna wakati naona umri wangu ni mdogo, majukumu yanakuja ni makubwa kupita kiasi. Basi ngoja tuende tukapumzike, labda tutapata jibu kesho. Lakini mnaniweka njia panda sana jamani.
Basi pole mme wangu, sio kwamba tunakuweka njia panda. We unadhani matatizo nani anatakiwa kuyatatua? Ni wewe mme wangu. Wewe ndio mwanaume, tunakutegemea wote. Nikiugua mimi, wazazi wakipata matatizo, wote tunakutegemea wewe kipenzi. Usiseme hivyo tena Kazora. Hakika wewe ndio nguzo yetu. Wewe ndio kila kitu kwetu Kazora. Sisi wote tunakutegemea wewe, tunakuangalia wewe. Kazora, kuwa na subira. Kuwa na subira, hakika kila kitu kitawezekana mume wangu.
Jamani, mpaka kichwa kinaniuma.
Mama, ni mama kuja hapa nyumbani, najua nitapata msaada. Nafahamu mama haunijui, haunifahamu mimi. Lakini mimi nilikuwa mchumba wake na Dominic, japo hajakuja kunitambulisha. Mama, mimi na Dominic tulikuwa tunapendana sana na tuliahidiana mambo mengi sana. Lakini baada ya kurudiana tu na Juliet, yaani walivyorudiana tu na Juliet, kwa sasa Dominic hanitaki. Anasema eti nimwache, amerudiana na Juliet, eti kwa sababu Juliet nyewe mnamfahamu. Mama, naumia sana, nampenda sana Dominic. Kwa nini anifanyie hivi? Eti anataka aniache kwa sababu ya Juliet. Na wakati tulikuwa tunapendana, tulikuwa tumewekeana ahadi nyingi. Nisaidie mama yangu, naamini nitapata msaada kutoka kwako. Jamani, mbona majanga haya? Hili limetoka la Juliet, tena limeingia la kwako. Jamani Dominic, mbona nataka kunigombanisha mimi na watu? Ona mtoto wa watu jamani unavolia, unatia huruma kweli. Sasa mimi nifanye nini? Nitafanya nini mimi hali ya kuwa hata Dominic hapa hayupo? Yaani hata sijui nifanye nini. Jamani hawa vijana, yaani hawa vijana siku hizi jamani hata hawaeleweki. Sasa hapa mimi nasemaje sasa?